الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآله كما صليت على إبراهيم وآله، وبارك على محمد وآله كما باركت على إبراهيم وآله إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Suratul Rum aya ya 41. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Dhahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nasi liyudhiqahum ba'dha alladhi 'amilu la'allahum yarji'un. Qul siru fil ardi fanzuru kayfa kana 'aqibatu alladhina min qablu kana aktharuhum mushrikin. Faqim wajhaka lid-dini al-qayyim qabla an ya'tiya yawmun la maradda lahu min Allahi yawma'idhin yasaddaun. Man kafara fa'alayhi kufruhu wa man 'amila salihan falianfusihim yamhadun. Liyajziya alladhina amanu wa 'amilu salihati min fadlihi innahu la yuhibbul kafirin. Wa min ayatihi an yursila ar-riyaha mubashshiratin waliyudhiqakum min rahmatihi walitajriya al-fulku bi amrihi walitabtaghu min fadlihi wala'allakum tashkurun. Walaqad arsalna min qablika rusulan ila qaumihim faja'uhum bil bayyinati fantaqamna min alladhina ajramu wa kana haqqan 'alayna nasrul mu'minin. Allahu alladhi yursilu ar-riyaha fatuthiru sahaban fayabsutuhu fis samai kayfa yasha'u wa yaj'aluhu kisafan fatara al-wadqa yakhruju min khilalihi fa idha asaba bihi man yasha'u min ibadihi idha hum yastabshirun. Wa in kanu min qabli an yunazzala alayhim min qablihi lamublisin. Fanzur ila athari rahmatillahi kayfa yuhyi al-ardha ba'da mawtiha inna dhalika lamuhyi al-mauta wa huwa ala kulli shay'in qadir. Labda tuongeze na aya hizi mbili alafu tuone kama tunaweza tukafika. Wala in arsalna rihan fara'ahu musfarran ladhallu min ba'dihi yakfurun fa innaka la tusmi'u al-mauta wa la tusmi'u as-summa ad-du'a idha wallaw mudbirin wama anta bihadi al-umyi an dalalatihim in tusmi'u illa man yu'minu biayatina fahum muslimun. Ndo kituo hicho. Pana kipande hiki kidogo, lakini naona kama tukiache hichi mpaka sasa, tutizame hali tutakayokwenda nayo kutoka hapo tulipoanzia. 41 Suratul Rum. Dhahara al-fasadu. Dhahara al-fasadu. Aya hii nayo ni miongoni mwa aya maarufu kwa watu wa mawaidha, wanadawa wengi aya hii wanaitumia. Nafikiri Usama utakubaliana na mimi kwenye mambo ya tablighi imetumika sana hii dhahara al-fasadu, eh? Watu wa da'wa wametumia sana aya hii ya dhahara al-fasad. Lakini wakati mwingine kwenye maelezo kuna kuwa baadhi ya maeneo tuna maelezo marefu kidogo, kuna maeneo mengine tuna maelezo finyu, na wakati mwingine watu wanapotaka kupandisha mori wa waumini pia wanaitumia aya hii katika kupandisha hasira. Nakumbuka katika kile kipindi ambacho Zanzibar kwa mara ya kwanza inataka kuweka kipaumbele kwenye sera ya utalii katika miaka ya 90 ile, aya hii ilitumiwa na wahadhiri wengi sana katika kupinga utalii na ikasababisha migongano mikubwa baina ya sera ya serikali na mitazamo ya wahadhiri wa Kiislamu, mpaka wengine wakakamatwa kamatwa kidogo na nini. Hii ya dhahara alfasadu imetupeleka mahala. Ziko aya zikiguswa zikatumika kupandisha mori kwa Waislamu, basi lazima linaripuka jambo. Moja hii hapa. Kwa hivyo wakati unapoisoma kwenye tafsiri Uwe makini sana isije ikakuripua au ukaenda ukaripua wenzako alafu mkafika mahala pagumu, eh? Lakini ni vizuri kuelewa ipasavyo. Dhahara, neno hili dhahara ndio neno la kwanza katika aya hii, linaonesha kudhihiri, yani kuonekana kitu wazi wazi wazi. Na pia iko maana nyingine nzuri ya kutafsiri dhahara kwa maana ya kutamba. Dhahara alfasadu, umetamba ufisadi au umetamba uharibifu. Maanake kutamba ni nini? Kutamba maanake ni kujitokeza waziwazi na kusema hakuna yoyote anayeweza mimi kunipinga. Huko ndo kutamba. Mbwa akiwa katika eneo lake la ulinzi anatamba, na hasa kama yumo ndani ya fensi usiku, wanafunguliwa mnyororo ili atambe pale. Sasa yote anayeingia anapambana naye kwa sababu yeye anatamba. Mpiganaji akiwa ulingoni keshampiga mpinzani wake kamwangusha chini, anahesabiwa namba zake za kunyanyuka, yeye anaanza kudunda na tamba pale, anazunguka zunguka, aje aje kama anaweza aje, Yule anahesabiwa 1 2, ikifika 10 pa unakamatwa mkono wa huyu anayetamba na wewe mshindi, hajanyanyuka huyu. Ndani ya 10 lazima wewe kishanyanyuka. Sasa kule ndo kutamba, maanake kwamba hakuna wa kunizuia, hakuna wa kunifanya lolote, ndio kutamba kule. Sasa kinachotakiwa na Mwenyezi Mungu, kheri ndo itambe, sio shari. Wema ndo utambe, sio ubaya. Sasa unapoona ubaya unatamba mahala, ujue sasa hapo sheria za Mwenyezi Mungu zimevunjwa kupita kiasi. Ndo unasikia kuna nchi ziko fukwe, unaruhusiwa kutembea uchi na hakuna kuangaliana huko, ukamshangaa mwenzio kuwa mbona mtaimbo wa kufulia nazi umemganda yeye. Usimshangae, kila mmoja anapita kama alivyozaliwa, wanatamba uchi. Tumefahamiana? Wenyewe wanasema vijana full kujiachia, inaitwa full kujiachia. Sasa huko ni kutamba. Au magari haya makubwa, anatembea barabara kuu, highway, kakanyaga spidi ya mwisho, gia ya mwisho kaweka, anakwenda na pepea, unamsikia huko kilomita 3 nyuma sauti, unakaa mwenyewe pembeni, kwa sababu huyu akifunga breki hapa kasimama kule kwenye makaburi, akifunga breki hapa gari yake inasimama kule kwenye makaburi. Kwa hivyo yeye anatamba kwenye highway, barabara kuu. Sisi hapa Zanzibar hatuna highway ya kutamba ndugu yangu. Mara kakatisha punda, mara kakatisha ng'ombe, mara mtu na baskeli, mara hivi mara hivi. Kwa hiyo kutamba manake ni kwamba anafanya jambo bila wasiwasi wowote, ndio dhahara. Na mimi ndo napenda kutafsiri hapa neno dhahara alfasadu, umetamba uharibifu. Tumefahamiana vizuri hapa? Kuliko kusema umedhihiri. Umedhihiri manake unaonekana, lakini umetamba manake unafanya unavyotaka. Ndo hata yule rajulu mu'minun alipokuwa akimuelezea Firauni asema, ya qaumi lakumul mulku alyawma dhahirina fil ardi, enyi watu wangu, je, mna utawala leo hii, mnatamba katika dunia, lakini mkumbuke kuna kesho ambayo si yenu. Kwa hivyo kutamba ndio maana hapa inayokusudiwa. Dhahara alfasadu, umetamba uharibifu, fil barri, katika nchi kavu, wal bahri, na baharini, yani nchi maji. Maana dunia ni mawili tu, nchi kavu na nchi maji. Upate dry land and watery land, basi ardhi maji na ardhi kavu. Kuna namna nyingine. Bari, ardhi kavu, manake kama hapa tulipo sisi, ikiwa kisiwa, ikiwa ni bara, ikiwa ni nchi kubwa, ikiwa ni nchi ndogo. Na bahari kwa ujumla wake ni bahari, mto, ziwa, yani ni kwenye maji kinachokusudiwa hapa. Kwa hivyo umetamba uharibifu kwenye nchi kavu na penye maji. Sasa hii ndio nakwambia, ukianza kuitathmini na hali tulionayo, tujiulize katika Kheri na shari, kipi kinachotamba? Hivi tunavyoishi sasa hivi katika nchi zetu, kati ya kheri na shari, kipi kinachotamba? Shari ndo kinachotamba. Ukija kwenye mambo ya ibada utakuta wanaoabudu kidogo kuliko wasioabudu. Ukichukua ile orodha ya wanaotakiwa kuswali kwa mfano katika nchi hii, Waislamu tu wanaotakiwa kuswali, yani kwa maana mchukue mtu wa miaka 18, usitazame sio kabala, lakini wewe chukua miaka 18, miaka 18 mpaka umri wa miaka 80 au 70, halafu utizame wanaoswali na wasioswali wanawake na wanaume. Utakuta kwenye ibada wasiofanya ibada ndio wanatamba kuliko wanaofanya nini? Ibada. Njoo kwenye utekelezaji wa mambo mengine ndio kabisa usiseme, hatuna haja hata kuyataja moja baada ya nyingine. Yanayotamba ni yale ambayo Mungu hayataki, na yale anayotaka Mungu hayatambi katika ulimwengu. Ziko baadhi ya nchi kuna nafuu kwamba yale anayotaka Mwenyezi Mungu yana nguvu zaidi kuliko yale ambayo hajayataka Mwenyezi Mungu, lakini ni nchi chache duniani ziko katika hali kama hiyo. Najua hivyo bado uko underground, chini kwa chini, kuna mengine yanayofanyika hatuyajui, lakini angalau kule kuwa dhahiri inaonekana wazi kwamba baadhi ya nchi dhahiri yake zinakwenda kwa utaratibu unaopenda Mwenyezi Mungu kuliko mambo ya kishetani. Lakini nchi nyingi duniani hazendi hivyo. Tumefahamiana vizuri hapo? Na inaonekana utalii, pamoja na kwamba ukiutizama katika upande wa kupata faida mapato katika nchi, unaweza kuona unasaidia kwa kiasi fulani, lakini ukija kwenye upande wa suala la jamii utauona wazi kwamba ni uharibifu unaotamba, na kwamba ukiingia mahala unakwenda kumong'onyoa maadili mwanzo mwisho. Na kwa sababu tunautekeleza utalii kwa namna wanavyotaka wao, sio kwa namna tunavyotaka sisi. Ziko nchi zinatekeleza utalii kwa namna ambavyo zinataka hizo nchi, kwa sababu haziutegemei kwamba kama hawajaja tumekufa njaa. Lakini sasa ukishafika mahala ukategemea utalii kwamba kama hawajaja watalii sisi bajeti yetu itayumba, utatekeleza utalii kwa masharti ya wanaotaka wao. Lakini kama ikiwa wamekuja sawa, hawakuja basi tunajitosheleza, huwezi kutekeleza utalii, utekeleze utalii kwa namna wanavyotaka wao, utatekeleza utalii kwa namna unavyotaka wewe, na ukiweka kwa namna unavyotaka wewe utakuwa na nafuu. Hauwezi kuwa umeacha dhambi kabisa, lakini kutakuwa na nafuu kubwa sana. Sasa hili ni tatizo kubwa kwa kweli, linatokana na kutizama sera zinapokwenda katika nchi, lakini na uwezo wa kiuchumi wa taifa lenyewe jinsi lilivyo, nako kuna mashaka yake. Kwa hivyo dhahara alfasad, umetamba uharibifu. Hii tumetazama moja tu, ndo watu walielekeza upande wa utalii tu, lakini kwa sababu utalii una factors nyingi sana, ndo humo ndani ya utalii mnapatikana vilevi, humo mnapatikana zinaa, humo mnapatikana biashara za madawa kulevya, humo mnapatikana makashfa, kutembea uchi na vitu vyote vinapatikana tena katika kipengele hicho. Kwa hivyo unazungumzika sana katika eneo kama hili, lakini uharibifu unatamba katika mambo mengi. Riba, sasa hivi dunia nzima uchumi wake umeathiriwa na riba. Ni nchi kidogo sana ambazo zinaendesha uchumi kwa kuiepuka riba, na ni benki kidogo sana zinazoendesha shughuli zake kwa kuepuka nini? Riba. Riba inatamba katika uchumi wa dunia, na kama hujawa mtu unajitegemea kiuchumi huwezi kuiepuka. Huwezi kuiepuka. Wafanyabiashara wakubwa wa nchi zetu hawana uwezo wa kupeleka pesa katika benki ambazo ni za Kiislamu, kwa sababu hizi benki zinaitwa za Kiislamu hazina uwezo mkubwa vile vile wa mitaji. Sasa mtu wa biashara yake ni mabilioni, lazima akapeleke kwenye benki kubwa yenye dhamana kubwa, na benki kubwa yenye dhamana kubwa inashughulika na riba. Kwa hiyo hana namna, kwa sababu riba ndio inatamba katika masuala ya fedha kwenye dunia leo. Kwa hivyo dhahara alfasadu. Ikitokea hali kama hiyo, nini kifanyike? Sasa ndio balaa. Leo mtu mmoja alikuwa ananiuliza swali gumu gumu kwamba yeye mke wake kasomea mambo ya utabibu, daktari, na ameshapasi. Hospitali yoyote atakayoajiriwa, ikiwa ya serikali, ikiwa ya mtu binafsi, itampunguzia uvaaji wa hijabu wakati akiwa kazini, ama atakaa mapaja wazi, au angalau kama atafunika mpaka magoti kwenye miundi, lakini shingo itaonekana, nywele kidogo zitaonekana.
Hakuna namna hasa ya kumweka akavaa hijabu huku anafanya kazi zake, na yeye ni mtu mwenye msimamo. Sasa afanyeje? Amwache mkewe au amwachishe kazi mkewe? Ndo humu tunapotofautiana sasa. Kuna wanazuoni wenye misimamo ya kunyoosha kwa ukali sana, kusema haifai, akae nyumbani tu apike, elimu yote aliyosoma haina maana, kae nyumbani apike mpaka tutakapoanzisha hospitali za Kiislamu, na kama hatujaanzisha basi azikwe nayo elimu hiyo, asifanyie kazi. Wako watu walijaribu kuanzisha private hospitals, hospitali binafsi, kidogo zinawavalisha wanawake nguo ndefu kidogo, wanafunika vichwa, nguo zao zinakuwa za mikono mirefu, lakini bado haijawa hijabu ile tunayoizungumza, hijabu kamili, lakini wamepunguza makali tu. Na ilitakiwa matajiri wetu wa Kiislamu wafanye hivyo, wawe na hospitali moja kubwa sana, alafu imepunguza makali yale ya kimagharibi. Nimezikuta hospitali za Saudi Arabia. Saudi Arabia unakwenda unakuta upande wa wanawake kuna madaktari wanawake na upande wa wanaume kuna madaktari wanaume. Idara ziko mbili tofauti. Mpaka itokee kuwa daktari bingwa wa tatizo lilopo hayupo katika jinsia fulani, anaazimu ile wa jinsia nyingine, lakini kwa uangalizi wa hii jinsia inayohusika wanasaidia. Kwa mfano kwenye madaktari wanawake akakosekana daktari bingwa wa mambo ya moyo, kwa hivyo akaletwa mwanamke ana matatizo ya moyo, atakwenda kuchukuliwa daktari bingwa wa mambo ya moyo mwanamume, lakini wasaidizi wote hapa ni wanawake na wanamwangalia na kumpa msaada kwa karibu yule daktari mwanamume kwa kila anachotaka. Yani wanajaribu kupunguza ule uharibifu katika sekta ya nini, ya afya, lakini kuumaliza kabisa ukasema ufanye purely Islamic moja kwa moja kwamba wanawake wavae hijabu na nini kila mahala, nalo ni tatizo. Na kusema mwanamke atibiwe na mwanamke tu na mwanamume atibiwe na mwanamume tu, nalo vile vile ni tatizo. Bado hatujafika katika ulimwengu wa kwamba kila tatizo la mwanamke litatuliwe na mwanamke mwenziwe na kila tatizo la mwanamume litatuliwe na mwanamume mwenziwe, bado hatujafika. Sasa namna gani unapunguza? Sisi ndio tuna misimamo kama hiyo kusema kila tukipata utaratibu wa kupunguza hili tatizo ni bora. Tuende namna hiyo huku tunapunguza. Tukisema wanawake wa Kiislamu wasusie kusoma habari za utabibu, ndio tunalitengeneza lile au tunazidi kuliharibu? Kwani kule watakwenda nani sasa? Watakwenda ambao hawataki kufuata hata hizo heshima za Kiislamu. Au tutaweza sisi wakaambia wanawake wa Kiislamu susieni habari za kufanya kazi hospitali, ina maana hospitali zote zitakuwa hazifanyi kazi. Na wanawake wa kiume watakuwa hawatibiwi hospitalini, tutakuwa waganga wa kienyeji tunawatibu wake zetu majumbani. Au problem will remain as it is, au tatizo litabaki kama lilivyo. Ndio maana nakwambieni wakati mwingine watu wetu wa dawa kupiga kelele ni mabingwa, lakini kutafuta suluhisho la matatizo ni mapocho. Lazima tutafute suluhisho la tatizo, kelele tupu hazifai. Tumefahamiana? Mimi watoto wangu wawili ni madaktari inshallah taala. Mmoja wa kiume na sasa hivi anafanya digrii ya pili na anamaliza mwaka huu, anatazamia mwakani kufanya digrii ya tatu, yani kuwa sasa specialist mwanamume. Lakini mwingine vile vile wa kike yupo sasa hivi na anaendelea katika uguzi na nafasi ya daktari msaidizi, na ni mwanamke. Sasa mbele huko tunafikiria kufanya nini kitakachojaliwa na Mwenyezi Mungu, kama tutakuwa na vile vile private hospital pembeni, ambapo sasa tushakuwa na daktari mmoja mwanamume, daktari mmoja mwanamke. Angalau wanawake watakuwa na daktari mwenzao na wanaume watakuwa na daktari mwenzao. Hatujui, Mungu inshallah atakapofanikisha. Lakini kelele hazisaidii. Unamkuta mtu anapiga makelele, ukafiri wao, wanakwenda uchi watu na nini na nini, halafu yeye unamuuliza, wewe kama wewe una mkakati gani wa kuliondoa hili? Wewe kama wewe nakuuliza, unayepiga makelele hapa, una mkakati gani wa kuliondoa hili? Ah, shekhe, serikali ndio iondoe. Serikali ishakwambia haina dini. Ah, basi tuipindue serikali tukatawale sisi ili tulete serikali ya kidini. Haya, kwa mkakati upi na mpaka lini?